Karibu ni wapashe yale ambayo yanazidi kutendeka. Umaarufu wa serikali ya Mheshimiwa Rais William Ruto ya Kenya Kwanza unazidi kudidimia kila kukicha. Iwapo uchaguzi ungeandaliwa hii leo, bila shaka Rais William Ruto angepata asilimia 13 peke yake ya kura, huku mrengo wa upinzani ambao unaongozwa na Rigathi Gachagua, Matiang'i, George Natembeya, Martha Karua, Kalonzo Musyoka, akina Maraga wangeshinda kwa asilimia 70. Katika opinion polls ambazo zimeweza kutolewa, zimeweza kuonyesha jinsi kila kaunti itampigia kura Rais William Ruto katika uchaguzi wa mwaka 2027. Kindly ninakuomba uweze kupiga subscription kama unanipata kwa mara ya kwanza. Vile vile wacha tu niweze kuomba kwa moyo mkunjufu, endapo hujaweza kujiandikisha kama mpiga kura, chukua hatua dakika chache uweze kujiandikisha kama mpiga kura, kwa sababu ukishajiandikisha kama mpiga kura, hiyo ni silaha yako ambayo utaitumia mwaka 2027 ili kuweza kuwachagua viongozi bora na wala sio bora viongozi. Tuwachague viongozi bora na wala sio bora viongozi. Tuwachague viongozi ambao watatufanyia maendeleo. Mimi nilikwisha jisajili. Je, wewe? Wewe mzazi mwenye unanitazama, kama uko na mtoto pale nyumbani mwenye amepata ID hivi majuzi, msukume aende ajisajili kama mpiga kura. Wapenzi watazamaji, bila kupoteza wakati, ningeomba niweze kukupitisha kwa kila regions jinsi ambavyo maoni yameweza kutolewa, kura za maoni zimeweza kutolewa, jinsi ambavyo rais atakuja kupata kura katika uchaguzi ujao. Tunaanza na eneo la Western, jinsi ambavyo unaona hapo, eneo la Western, mrengo ambao unaongozwa na Rais William Ruto, Raila Odinga, Moses Masika Wetangula, tuko na Kindiki, tuko na Hassan Ali Joho pamoja na Musalia Mudavadi. Western amepata asilimia 15. Western Region amepata asilimia 15. Alafu mrengo wa upinzani ambao unaongozwa na Gachagua, Matiang'i, Maraga, Kalonzo, Eugene Wamalwa, akina George Natembeya pamoja na Martha Karua wamepata asilimia 61. Unanielewa mpenzi mtazamaji? Ha? Sasa sijui William Ruto atakuja kutoa wapi kura. Kutoka hapo mpenzi mtazamaji, ninaomba niweze kukukimbiza katika eneo la Nyanza, mahala ambapo Raila Odinga anatoka na yupo kwenye mrengo wake William Ruto, mahala ambapo Matiang'i anatoka, Maraga anatoka na yuko kwenye mrengo wa Rigathi Gachagua wa opposition. Eneo la Nyanza, William Ruto amepata asilimia 28, huku mrengo wa Gachagua umeweza kupata asilimia 57, kwa sababu mnaelewa Kalonzo Musyoka ameweza kumuunga Raila Odinga kwa mara tatu ama zaidi ya mara tatu. So kuna wale ambao ni wafuasi wa Raila Odinga ambao wanataka kurudisha mkono kwa upande wa Kalonzo Musyoka, mahala ambapo Kalonzo Musyoka yupo. Sasa inaonekana kwamba hata Raila Odinga alipoweza kujiunga kwa serikali hakuweza kubadilisha takwimu zozote. Kutoka hapo ninaomba nikupeleke upande wa North Rift Region, mahala ambapo Rais William Ruto anatoka. North Rift Region ambayo inajumulisha kaunti kama vile Nandi, Uasin Gishu na kaunti hizo, rais ameweza kupata asilimia 40.
huku mrengo wa Rigathi Gachagua na kina Matiang'i wameweza kupata asilimia 46. Ukiweza kuangalia hata eneo la Rais William Ruto la Rift Valley, North Rift, wameweza kuachana na yeye kabisa. Wamesema kwamba momoche momoche president, hatutaki huyo rais. Kwa nini? Kwa sababu ambazo nitakueleza. Mfano, hawajaweza kuhisi ubora wa kukua ndani ya serikali. Na nielewa mpenzi mtazamaji, yaani eneo lake mpaka anapata asilimia 40, mrengo wa upinzani unapata asilimia 46. Anapaswa kuweza kujiuliza maswali. Tukienda upande wa South Rift, kaunti kama vile Narok, Bomet, Kericho, Rais William Ruto amepata asilimia 34, huku mrengo wa upinzani ukiongozwa na Gachagua na Matiang'i wamepata asilimia 57. Mkitaka kuamini, kuna kanda ambao niliunda hapa jana usiku nikiwaeleza jinsi ambavyo wananchi wa kaunti ya Kericho na Bomet wameweza kuhama kutoka kwa serikali na wamesema kwamba hawataimba two term kwa sababu hawaoni maendeleo pale, kwa sababu wanasema tu wako ndani ya serikali lakini hawaoni maendeleo, hawapewi muda waweze kufanya kikao na Rais Ruto. So eneo hili wamesema kwamba hawataki kusikia story ya William Ruto, wataenda kupigia mrengo wa upinzani ukiongozwa na Gachagua, Matiang'i, Maraga, Eugene Wamalwa na Tembea kura. Kutoka hapo, mpenzi mtazamaji, William Ruto anapaswa kuweza kujiuliza maswali kwa sababu amepoteza kabisa. Tunaelekea katika kaunti ya Nairobi. Kaunti ya Nairobi, mahala ambapo State House iko, mahala ambapo inasemekana kwamba ni ngome yake Raila Amolo Odinga. Eneo lile rais akaweza kupata asilimia 11. Mnaelewa kwamba Raila Odinga waliweza kujiunga na mtu ambaye anaitwa Rais William Ruto, wakasema kwamba atakuja kumuunga mkono katika uchaguzi wa mwaka 2027. Lakini ujio wa Raila Odinga bado hujaweza kuleta effect yoyote, na badala yake umaarufu wa Rais William Ruto umepungua kabisa. Amepata asilimia 11, huku mrengo wa upinzani ukipata asilimia 20, asilimia 71 kuniradi. Wamesema kwamba lazima William Ruto aende nyumbani. Kumbuka kwamba eneo hili la Nairobi ama Nairobi County ndio mahala ambapo vijana wengi wa Gen Z walikuwa wanaandamana. So maoni ya haya yanajumlisha vijana wa Gen Z kati ya miaka 20 na kusonga mbele, kuanzia miaka 20 na kusonga mbele. So kaunti ya Nairobi mnaona jinsi ambavyo walikuwa wanaandamana. So maarufu wa rais umepungua, umeenda mpaka asilimia 11. Kutoka hapo ninaomba nikupeleke eneo la Central Region, eneo la kati, Mount Kenya. Hapa sasa William Ruto ameweza kuperform poorly. Imagine alipata asilimia 87 ya kura kutoka eneo la Mlima Kenya. Kura hizo zimeweza kupungua mpaka asilimia 2, imagine. Huku mrengo wa upinzani eneo la Rigathi Gachagua, ngome ya Rigathi Gachagua, wakipata asilimia 95. Kumaanisha eneo la Mlima Kenya wamekwisha amua, hawataki kusikia stori za Mheshimiwa Rais William Ruto. Unanielewa mpenzi mtazamaji? Kutoka hapo ninaomba nikupeleke Eastern Region, maeneo kama vile Ukambani, Ukambani North Eastern Region ndio Ukambani, Makueni, Kitui, Machakos. Hapa sasa William Ruto wameweza kuperform poorly, jinsi ambavyo unaona hapo. Mrengo wa Rais William Ruto ukapata asilimia 4, kumaanisha Alfred Mutua, waziri wa kazi leba, hana effect yoyote. Alafu mahala ambapo Kalonzo yupo, hii ni ngome yake, amepata asilimia 88, amefyeka karibu zote. Unanielewa mpenzi mtazamaji? So William Ruto anapaswa kuweza kujiangalia vizuri, kwa sababu mambo yameweza kumuharibikia. Kutoka hapo naomba nikupeleke Northeastern Region. Northeastern Region, Turkana pale, Mandera, Garissa. Rais akapata asilimia 10. Hapa ndipo Aden Duale anatoka. Hata kana kwamba rais aliweza kufungulia watu wapate vitambulisho, wananchi wamesema kwamba watapigia mrengo wa upinzani. Mrengo wa upinzani umeweza kupata 70%. Na nielewa mpenzi mtazamaji, Northeastern Region, Mandera, Garissa, Lamu wamesema kwamba ni 10% rais anapata. Kutoka hapo naomba nikupeleke eneo la Coast Region, mahala ambapo Hassan Joho anatoka na akina Amason Kingi. Rais amepata 20%. Northeastern, okay, Coast ni ngome yake Raila Odinga. Lakini baada ya kuingia kwa serikali inaonekana kwamba wananchi walisema hawataki kufuata wanasiasa. Amepata 20%. Huku mrengo wa upinzani umepata 65%. Na nielewa mpenzi mtazamaji, yaani waliingia ndani ya serikali wananchi wakasema kwamba hapana, hapo hatuwezi tukawafuata mahala ambapo wameenda. Tumalizie eneo la diaspora. Jinsi ambavyo unaona hapo, hizo ni kura za maoni ambazo zimeweza kutolewa diaspora. Rais akaweza kupata 2%. Yaani wale ambao wanaishi nchi za nje, Marekani, Canada, Australia, Dubai, Qatar, Saudi Arabia and the rest of the countries. 2% peke yake. Rais amepata kura 2%. Alafu Gachagua, Matiang'i, Maraga, Natembeya, Martha Karua wamepata 94%. Kumaanisha kwamba ile ziara ambayo Gachagua na Matiang'i walifanya kuanzia mwezi wa 6 mwaka huu iliweza kuzaa matunda. Mnaona ameweza kupata 94% huku rais akipata 2% peke yake. Na nielewa mpenzi mtazamaji, generally 13% peke yake ndio rais ameweza kupata nationally. Alafu mrengo wa upinzani, endapo uchaguzi ungeandaliwa hii leo, wangepata 70%. Hata William Ruto angesema kwamba ameweza kuibiwa kura kwa sababu alipata 13%, mrengo wa upinzani ukipata 70%. Hata angesema kwamba ameweza kuibiwa kura, ataibika kwanza kusema. Ili kumaanisha kwamba maybe mrengo wa upinzani umepata zaidi ya 13 million votes, alafu William Ruto amepata maybe 1 million. Oh yes, ni kitu gani hichi ambacho kimeweza kuwakasirisha wananchi? Na tunaambiwa kwamba kura hizi za maoni zilianzia Wakenya ambao wako na umri wa miaka 20 na kusonga mbele, 20 years and above. Ni kitu gani hichi ambacho kimeweza kusababisha mpaka wananchi wamekufa moyo kabisa, hawana haja na serikali ya Mheshimiwa Ruto? Number 1, rais hajaweza kufanya kazi by the way. Aliweza kuahidi wananchi, unajua aje, atanyorosha mambo, ataunda mabarabara hapa na pale, atahakikisha kwamba hataweza kuongeza ushuru, atahakikisha kwamba hataweza kutumia maafisa wa polisi vibaya, atahakikisha kwamba hataweza kutumia mamlaka ya urais vibaya, yani deep state. Lakini hayo yote amefanya kinyume na alivyoweza kuahidi wananchi. Number 2, betrayal. Wananchi wameweza kusalitiwa. Najua kivipi? Rais alipiga kampeni zake akisema kwamba serikali ni ya hustlers. Alipiga kampeni akisema kwamba madynasty, yani matajiri waende nyumbani, akina Uhuru Kenyatta, Raila Odinga, Gideon Moi na wengine. Lakini cha kushangaza katika serikali ambayo ameweza kuiunda, amemvutia Raila Odinga, Uhuru Kenyatta kwa serikali, Gideon Moi. Wale dynasties ambao aliweza kukataa amewaleta akisema kwamba sasa anataka kuunganisha Kenya kwenda mbele. Lakini sasa sisi mwananchi wa kawaida tumetengwa. Hiyo ni betrayal, usaliti. Unamwambia mwananchi utafanya hivi, haufanyi. Hiyo ndio imeweza kuchochea mpaka wananchi wamesema kwamba wewe hatuna imani na wewe, 2027 utaenda nyumbani upumzike, tulete viongozi wengine waingie mamlakani. Early campaigns. Viongozi hao wameanza kampeni za mapema na hatuoni matunda. Number 4, SHA haifanyi kazi jamani. Wagonjwa wanaenda hospitali, unatibiwa, unaombwa pesa badala ya SHA kuweza kulipa, na tunalipa kila mwezi. Number 5, corruption, high rate of corruption in this regime. Pesa ambazo zinakusanywa upande wa e-Citizen zinapotea, zinatoweka. Na nielewa mpenzi mtazamaji, there is a high propaganda in this government than working.
Napata kwamba wanaeneza propaganda, oh sijui rais amefanya hii, rais amefanya hii, ili hali mambo ni kinaya. Wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji? Je, kulingana na hizi kura za maoni ambazo zimeweza kutolewa, endapo uchaguzi ungeandaliwa hii leo, nani angeshinda? Kulingana na hizi kura za maoni, Rais William Ruto angeshindwa na mrengo wa upinzani ungeshinda. So mrengo huu wa upinzani kama wanataka waendelee kushinda hivi, wanapaswa kuweza kubakia au kusalia wakiwa united, wakiwa wameungana, wasije wakatengana. See you in the next video. Naomba niweze kupata kura ama niweze kupata maoni yako.